Hapa ilipigana Tanzania na Uganda, tukaambiwa vita si lele mama, tufunge mikanda. Ilikuwa mikanda kweli. Yaani hata sisi tuliokuwa hatujenda kwenye battlefield tulikula ngumu. Mefahamiana eh? Kwa hiyo ni hatari vita kuingia pahala, mali zinapotea, njaa inakuwa kubwa, maisha magumu, hofu katika nafsi, kwa sababu unajua, unasikia tu ndege 28 zimeondoka kwenye uwanja wa Entebbe, zimepanga kwenda kushambulia miji mikuu ya Tanzania. Nasema subhanallah, sijui na Unguja mjini humo. Sasa unalala uchinjwe, maana huna uwezo wewe wa kuidhibiti ndege. Mnafahamu vizuri. Ma hivyo ndo vita vyetu vya kileo. Mtu anakaa chumbani kwake na tai na kiyoyozi anapigana. Si mnajua kuna ndege siku hizi haingii rubani, rubani wake anakaa kwenye chumba kwao huko, anarusha ndege, anazipeleka eneo la mashambulizi, anapiga, anakwepa, anairejesha, wala humjui alipo. Sasa mashaka vita. Lakini je, usipopigana ndo dawa? Na huyu jamaa akasema nitawaangamiza wote na miji yao. We ukakaa tu useme umtegemee Mungu afanye yeye, kama wana wa Israeli walivyomwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila. Bwana, hiyo kazi ya kupigana nenda we na Mungu wako mkapigane. Inna hahuna qaidun, sisi tunakaa hapa tunakusubirini, mkeshashinda njoo tuchukue twende. Mtafanya hivyo? Kwa hiyo ikibidi amali hii nayo mfanye kwa usalama wenu, kheri yenu ndo iko hapo.